Karibu katika maombi ya kuiombea familia yako. Karibu katika maombi ya kuombea familia yako. Tutaenda mbele za Mungu kumwomba Mungu aachilie ulinzi kwa familia na kila mmoja mwanafamilia Mungu aweze kukutana naye. Mko watu wengine kwenye familia Mungu amewapa neema ya kuweza kuwainua wengine, kuwaombea wengine na kuwasimamia wengine kiroho. Mungu ikiwa amekupa neema hiyo, basi simama kwenye zamu yako uweze kufanya utetezi wa kiroho kwa namna ya kimaombi ili Mungu afanye ulinzi na Mungu aweze kujibu mahitaji mbalimbali ya familia. Ikiwa Mungu amekupa neema uko karibu na familia yako, basi unaweza kuweka maombi haya pamoja na familia yako. Lakini kama uko mbali na familia yako, basi tumia nafasi hii kuwaleta katika ulimwengu wa roho wanafamilia wote, na kila ambaye unatamani aweze kuwepo katika maombi haya, basi unaweza kumvuta kwa njia ya matamko yako. Na Mungu ni mwaminifu, hana umbali, atakutana nawe na atakutana naye katika jina la Yesu. Ikumbuke kwamba maombi ni dawa. Tunapomwomba Mungu, Mungu anajibu zaidi ya vile tuombavyo. Na haitakiwi kukata tamaa wala haitakiwi kuacha kuomba. Hata kama Mungu hajatujibu kama vile tulivyomuomba, anabaki kuwa Mungu. Na Mungu ni wa wakati. Kuna wakati unaweza kumuomba ukatamani ajibu wakati huu, akajibu kwa wakati mwingine. Unajua kuna vitu Mungu anakutendea uliomba zamani na imefika mahali umesahau, Mungu amekujibu na amekutendea, unaona kama ni haki yako. Wakati mwingine sio haki yako. Kuna mahali uliomba, kuna mahali Mungu amekujibu, tena amekujibu pale ambapo akili zako zimeacha kabisa kuwaza kwamba ni Mungu amefanya. Na kukumbusha kwamba yapo mambo mengi ambayo Mungu amekujibu, lakini ufahamu wako unaona kama ni kawaida na ukumbuki kwamba kuna mahali uliomba, lakini nakukumbusha kwamba kuna wakati uliomba Mungu akakujibu kwa wakati ambao ni sahihi. Tuende mbele za Mungu sasa kimaombi, tukaende kuomba rehema na msamaha kwa ajili ya ndugu zetu, familia yetu na wale ambao ni watu wetu wa karibu. Mungu aweze kuwarehemu na kuwasamehe. Ikumbuke kwamba kati ya kizuizi kikubwa cha mkono wa Mungu kufanya kazi katika maisha yetu, mojawapo ni lango la dhambi. Dhambi ikiwa pamoja nasi, Mungu inamfanya situguse kama vile alivyokusudia. Sawa na kitabu cha Isaya sura 59 ukianzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nataka tuende mbele za Mungu sasa kwa njia ya rehema. Mungu, tumekuja mbele zako, tunaomba rehema na msamaha. Natubu kwa ajili ya mtu huyu, natubu kwa ajili ya familia yake. Tunaomba rehema kwa ajili ya watu wa familia. Tunatubu kwa ajili ya familia hii Bwana. Baba, tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha wako. E Mungu mwingi wa rehema, unayerehemu, unayesamehe, unayetakasa. Bwana, takasa familia hii, samehe wanafamilia hawa, msamehe kila mmoja mwanafamilia. Tunamleta mbele zako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati huu Bwana tunaenda kuinua wanafamilia, tunaenda kuinua ndugu zetu. Wengine wanainua waume zao, wengine ndoa zao, wengine watoto wao, wengine wazazi wao, wengine ndugu zao wa karibu ambao wameishi pamoja nao. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatamka wakati huu, kutana naye uko aliko Bwana. Tunaomba umoja na upendo katika familia. Roho ya mafarakano na ikataa, roho ya uharibifu na kataa, roho ya chuki na mashambulizi na malipizi na kataa. Na achilia damu ya Yesu Kristo kwenye familia hiyo. Na kataa roho ya mafarakano, roho ya mabishano. Ewe adui ambaye unaingilia kati kwenye familia, ninakukataa kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa katika maandiko matakatifu, ni heri ya wawili kuliko mmoja. Mungu awape neema, Mungu awatie nguvu. Familia ni jambo la baraka, na Mungu ametupa familia, nasi ni wanafamilia kwa njia ya imani, na ndio maana tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Nami nakuombea, naombea wanafamilia wote, naomba kibali cha Mungu kiwe pamoja nanyi, naomba ulinzi wa Mungu uwe pamoja nanyi. Tunakataa magonjwa, tunakataa mashambulizi, tunakataa umasikini, tunakataa maroho ya giza, maroho ya kimizimu katika jina la Yesu Kristo. Achia wanafamilia hawa, ewe adui unayepambana nao, na kuondoa na kukemea, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Navunja kila miungu, navunja kila maagano, naachilia neema ya kimungu katika familia yako. Uko mwingine unatamani upate familia, Mungu akusaidie, Mungu akupe neema na kibali. Roho ya upweke na ikataa, roho ya uharibifu na ikataa, Mungu akutetee. Mwingine familia yako iko mbali, pengine mtu wako wa karibu yuko mbali, na muombe uko kwaliko, Mungu aweze kumlinda, Mungu aweze kumtunza. Kila kazi ya shetani na ikamata na kuinyamazisha, inyamaze kimya kwa jina la Yesu. Mungu awatunze, Mungu awatetee. Magonjwa na uharibifu nakemea kwa jina la Yesu. Roho za hofu na vitisho, roho za mauti, roho za kipepo ninazivunja kwa jina la Yesu. Kila mashambulizi yaliyotumwa kwa wanafamilia nakataa kwa jina la Yesu. Wengine mna wanafunzi wanasoma, na achilia ulinzi kwao. Naomba Mungu awatunze, Mungu afungue fahamu zao. Naomba kwa ajili ya ufahamu wa kielimu, naomba kwa ajili ya kukua vizuri na kuongezeka kimo na imani katika jina la Yesu. Huko mwingine una ndugu yako kwenye familia Amekamatwa na roho ya ulevi, amekamatwa na roho ya uzinifu, amekamatwa na roho ya kutegemea miungu na uganga, na mkomboa kwa aliko kwa jina la Yesu, na muita kwa jina la Yesu Kristo. Popote alipofungiwa, damu ya Yesu iende huko huko, ikamkomboe kwa jina la Yesu, ikamkomboe kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani naikemea, naikemea, natuma damu ya Yesu Kristo kwa kila mwanafamilia aliye mbali nawe, yeyote ambaye ulitamani umuombee, Mungu akutane naye, Mungu akutane naye, Mungu akutane naye. Na aita Roho Mtakatifu awatawale na kuwagusa. Roho Mtakatifu awatunze, Roho Mtakatifu awajae, Roho Mtakatifu awahudumie kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaweka ulinzi kwenye nyumba, tunaweka ulinzi kwenye safari, tunaweka ulinzi kwenye kila jambo. Ewe adui unayepanda mapando maovu, nang'oa kila mapando ya giza kwenye mwili wa mtu huyu, kwenye mwili wa mwanafamilia, naondoa kwa jina la Yesu. Roho za kurithi, magonjwa ya kurithi, na yakataa, na yavunja, na yaondoa, na achilia neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Wingu la Roho Mtakatifu lishuke hapo. Ulinzi kwa familia yako, ulinzi kwa ndoa yako, ulinzi kwa mahusiano yako, ulinzi kwa wazazi wako, ulinzi kwa ndugu zako, ulinzi kwa kaka zako, kwa dada zako, kwa watu wako. Mungu awalinde, Mungu alinde kila unalolifanya, alinde kazi ya mikono yako, alinde uchumi wako. Malaika wa zamu wafanye kituo mahali hapo, wa kupanda na kushuka. Kama kuna madhaifu na magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu. Madhaifu yote nayaondoa. Mungu awasaidie. Tunaomba milango ya fedha ifunguke kwa jina la Yesu. Ninakuombea, nawaombea wanafamilia, milango ya uchumi, milango ya uchumi, utulivu wa uchumi, naomba utulie mahali hapo. Maroho ya kuleta uharibifu, roho za chuma ulete, roho ya kutawanya pesa, roho ya hasara, naikemea, naipinga na kuipiga kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa Mungu uwe pamoja nanyi, ulinzi wa Mungu uwatunze, ulinzi wa Mungu uwasaidie kwa jina la Yesu. Ile mipango ambayo mmeiweka kama familia ikatimie, ikatimie. Tunakataa roho ya shetani inayoharibu mipango, roho ya adui inayovuruga mipango, na ikemea kwa jina la Yesu. Roho ya mafarakano inayotumwa ili iweze kuzuia mipango, na ikemea. Toka roho ya mafarakano, toka roho ya magomvi, toka roho ya mabishano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia roho ya masikilizano iingie ndani yenu. Mungu arejeshe upendo. Naomba upendo, upendo urejee, upendo urejee, upendo urejee, amani irejee katika jina la Yesu. Pokea upendo, pokea amani, pokea upendo, pokea amani, pokea upendo kwa jina la Yesu. Upendo urejee, upendo urejee, upendo urejee, amani rejee. Iliyopotea, iliyoibiwa tunairejeza, nairejeza katika jina la Yesu. Narejesha amani, narejesha amani, narejesha amani, narejesha amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya hasira, roho ya malipizi, roho ya giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho za mapatilizi nazikataa, kila kilichoandaliwa na shetani, kila kilichoandaliwa na roho za uharibifu, roho za giza zinazotumwa kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, nazikemea, nazikataa kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za uharibifu, roho za kuzimu, ondoka, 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 ondoka. Mandoto mabaya kwenye familia nayakataa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nalipua, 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 nalipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu awatetee, Mungu awalinde, Mungu awapiganie, Mungu awavushe kwa damu ya Yesu. Naombea nyumba hiyo, naombea nyumba hiyo, naombea nyumba hiyo, naombea nyumba ile kwa jina la Yesu ambayo iko mbali nawe, naiombea. Mungu aitetee, natuma malaika waende kule kule, waende kule kule kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayemwombea wakati huu, Mungu akutane naye, Mungu akutane naye. Zaidi ya hayo, Mungu akusaidie hata wewe, akujibu haja ya moyo wako, akupe mahitaji yako, akufanyie wepesi, akuondolee giza, akuondolee uharibifu, akupe neema na amani, ukaone ushindi katika kila jambo, ukabarikiwe uingiapo na utokapo, ukaone mkono wa Bwana. Mungu akupe amani, Mungu akupe furaha, arejeshe furaha yako, arejeshe nguvu zako, arejeshe uchumi wako, uchumi urejee, kibali kirejee. Mungu akakukumbuke, waliokusahau wakaone utukufu wa Mungu. Pokea kibali, nenda ukang'ale, nenda ukaangaze katika jina la Yesu. Na kuatamia kwa maombi, kama unaumwa pokea uzima, kama unaumwa pokea uzima katika jina la Yesu. Mashambulizi ya kila namna sikupate, natamka ulinzi kwako, ulinzi kwako. Kila mipango ya shetani na iharibu, na ivuruga, na iangusha na kuiharibu katika jina la Yesu, na itupa mbali kila pando la giza, kila mpango wote ule, kila ajenda yote ile ambayo inaandaliwa kwenu au kwako, na ikataa katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea kibali na ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe. Mungu akubariki. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam.
Nina hakika Mungu ni mwema kwako na amekuhudumia. Unaweza karudia tena maombi haya ukaendelea kumwona Mungu katika maisha yako. Unasikia amani na msukumo wa moyo kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari kwa ajili ya kuambatana nasi katika maombi. Basi unaweza kaachilia sadaka yako kwa namba iliyoandikwa sadaka inaonekana kwenye skrini yako, lakini pia unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. TikTok andika Maombi ni Dawa, na kama uko YouTube wakati huu, Mungu akubariki. Kama hujasubscribe basi bonyeza alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Ubarikiwe sana. Wewe ni pendo, unapendwa na Mungu. Ubarikiwe.